Katika kukaa kwetu hapa kama Waislamu, alhamdulillahi, Mwenyezi Mungu ametuwezesha, tumesilimisha wengi zaidi. Ndio sasa huu msikiti unaokuta umekuwa mdogo sana. Kwa hivyo twaomba misaada yenu kuanzia kwa Issa Timamy, Ruweda, Captain Ruweda, PS Kwiji, pia twakuomba uje. Kina Abdulswamad mwatengeza khairati nyingi, basi na sisi twaomba ile mikono yenu itufikie mpaka sisi hapa. Kwa hivyo twaomba yoyote mfadhili ambaye atakuwa tayari atuletee.
Anytime huu msikiti utaanguka. Kwa hali ambayo mmeiona nyinyi, huu msikiti waweza kuleta madhara makubwa sana. Tunachoomba sisi kama wakazi wa Gongoni, kama Chief Bashir alivyozungumza, kina Captain Rueda, kina Gavana Issa Timamy, ndugu yangu Abdulswamad Sharif Nasir, Ali Hassan Joho, mnapokuja kututafuta sisi Waislamu wa Gongoni, tuwapatie kura zenu, tuwapatia kwa heshima na taadhima. Leo watu wa Gongoni twalia, Abdulswamad twakuhitaji, Ali Hassan Joho twakuhitaji, kama mlivyokuja wakati wa by election tukawafuata, na sasa njooni twawahitaji. Ndugu yetu pia Alpha 001 Abu Joho twakuhitaji pia hapa. Sisi sote ni Waislamu, kama mnapotuhitaji sisi twawaitikia, na sisi sasa twawahitaji, na unaohitaji ni msikiti, si sisi. Hii ni nyumba kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Joto ni sehemu za hapa.
Afwan, mimi mara nyingi klipi zangu takriban zote huwa si walengi wanasiasa, lakini kwa vile kuwa tuko na chifu hapa, chifu sura atakavyozungumza lazima atazungumza na wanasiasa, na pia wanakijiji wenyewe, kumbe wao wanawapa nyinyi kura. Kwa hivyo mimi nitasema kwa niaba yao wao, mimi huwa siji kwenu nyinyi, mimi huomba watu kwa jumla, okay, nasema itakuwa si haki.
Ndio.
Nyinyi viongozi ambao mkija hapa Gongoni mwapewa kura, itakuwa si haki msiwajengee msikiti. Kwa hivyo nazungumza kwa niaba yao, mimi wasizungumze na, lakini kwa niaba yao njooni mwajengee msikiti ili mzidi kupata viti na thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ndugu zangu watazamaji, nataka muone hali ya msikiti inshallah, tuangalie vile hali yake inshallah.
Tuanze hapa hapa.
Hapa hapa.
Hapa ni kama inavyoonekana athari ya maji kutoka juu. Nafikiri mwenye kamera ukifuata kidole changu utaona maji yalivyoingia kwenye kuta sasa. Kuta zimefura hizi, kuna mlango pia kama unavyoona sasa. Anytime utaanguka. Chuma zishafura kwa sababu ya maji kutoka juu. Hali ni kama hizi unavyoziona. Hizi zote ni cracks. Kila wakati baada ya mvua sisi hupiga plasta tena, lakini sasa hatuwezi tena, haiwezi tena kuhimili. Tukigonga litashuka. Pila ni kama hivi unavyoona hizi. Hizi bimu nazo pia zishapasua, na hizi ndo ambazo zasimamisha msikiti. Hali ni kama hii. Hapa ni katika mlango wa msikiti hapa. Hatari yake hii za kuanguka, mtu ingia msikitini ikampiga kichwa ikapasuka. Msikiti uko kwenye hali mbaya. Ndio hapa mbele. Ukifuata ukuta kwa juu wote huu umeshalika na maji wote. Hii ni sehemu ya mbele hapa, swafu ya kwanza. Hali ni kama hii, hili lishafura, lishaanguka na laendelea kuanguka. Hatujui litaanguka saa ngapi. Hii ndo sehemu ya kibla, hali yake ndo kama hivi unavyoiona, imevamiwa yote maji, chuma kishalika, simiti shafura. Ni kuvuja ndo tavuja tu sasa. Bado tuombe nusra lisituangukie tu inshallah. Hali ni kama hiyo unavyoiona. Hii ni sehemu ndogo sana ya kuswalia ambayo haitutoshi tena, mpaka tuna sehemu ya pili kama ukumbi ambao tunaswalia. Hali ni kama hii. Ukiangalia kuta zote zishapasuka. Ukuta umepasuka. Hapa tumegonga zaidi ya mara 5 sisi. Kila season ya mvua ikimalizika twagonga, tutapiga plaster, twagonga, tutapiga plaster. Lakini hali ni hizi. Haiwezi tena kuhimili sasa, ishachoka kabisa. Kwa mbele pia, kwa mbele yake utaangalia utaziona zote hizi sasa za atilia hizi.
Hiyo chifu bwana tu.
Na ni msikiti ambao uko center ya Gongoni. Sisi tuko karibu na stage ya kwenda Lamu, tuko area ya Crystal Line Gate hapa, ndo sehemu commercial area ya Gongoni yote ya swali hapa. Wale wafanya biashara, wasafiri, wapita ndia, wote wanaswali hapa. Ni msikiti ambao unabeba watu wengi sana. Kwa hali hii ni hatari hata kwa usalama wa wazee wetu ambao mmewaona Ndio wasimamizi wa msikiti. Kitu chaweza kuanguka kikawapiga kikawapasua. Wao tuwaomba kama mnavyoona, msaada wenu ndio tuwaomba kwa sasa inshallah. Twende kwa huko sema kutawadha uone vile iko.
Hofu kubwa ni kuanguka msikiti. Usije ukaanguka kesho tukauliza ilikuwaje, kulikuwa hakuna Waislamu. Ndio maana tunajaribu kushirikiana na nyinyi inshallah.
Hali ya kutawadhia ni kama hiyo unavyoiona. Hii ni sehemu ya kutawadhia. Hali nayo imekuwa kama hivi. Tumejaribu kutumia kila aina ya chemical, lakini kwa vile ni ya muda mrefu imekwisha. Juu ni kama hivyo unavyoona. Hii sehemu ilibidi tuitie bati kwa sababu kwa kuhofia itakuja kuangukia watu, tukaitia bati na hii dari, lakini nalo pia limechoka sasa, haliwezi tena kustahimili. Hofu kubwa ni kuwa huu msikiti tumehofia utaanguka anytime. Anytime huu msikiti utaanguka. Kwa hali ambayo mmeiona nyinyi, huu msikiti waweza kuleta madhara makubwa sana. Tunachoomba sisi kama wakazi wa Gongoni, kama Chief Bashir alivyozungumza, kina Captain Rueda, kina Gavana Issa Timamy, ndugu yangu Abdulsamad Sharif Nasir, Ali Hassan Joho, mnapokuja kututafuta sisi Waislamu wa Gongoni, tuwapatie kura zenu, tuwapatia kwa heshima na taadhima. Leo watu wa Gongoni twalia, Abdulsamad twakuhitaji, Ali Hassan Joho twakuhitaji, kama mlivyokuja wakati wa by election tukawafuata, na sasa njooni twawahitaji. Ndugu yetu pia Alpha 001 Abu Joho twakuhitaji pia hapa. Sisi sote ni Waislamu, kama mnapotuhitaji sisi twawaitikia, na sisi sasa twawahitaji, na unaohitaji ni msikiti, si sisi. Hii ni nyumba kwa Mwenyezi Mungu inshallah. Hii ndio hali ya choo. Choo ni viwili. Kwa msikiti kama tulivyoeleza, walianzisha ni watu watano ama sita, ambao ni babu zetu sisi, ambao wamewazaa wazazi wetu, wazazi wetu wametuzaa sisi, na sisi mpaka sasa tumezaa, tumekuwa na sisi pia ni wazee ambao tunahesabika kama wasimamizi wa msikiti. Kwa population tu ya kifamilia, ile family iliyoasisi huu msikiti, population yake imegrow sana. Mbali na wageni waliokuja kutupata sisi Gongoni, mbali na wasafiri ambao wanakuja Gongoni kila siku. Gongoni ni mji umekuwa ni metropolitan, kila siku tunapata wageni, na hapa huu ndo msikiti ambao uko centralized, uko sehemu ya kibiashara zote za Gongoni. Sehemu kubwa ya biashara yetu Gongoni ni sehemu ya chumvi. Sisi tuko karibu na gate ya chumvi, tuko na Watanzania, tuko na Warwanda, tuko na Waganda ambao kila siku wanaingia na magari yao kupita hapa kwenda kupeleka chumvi Zambia, wapi wapi. Msikiti wao ni huu. Twaomba kwa heshima na taadhima tusaidike katika kurekebisha msikiti huu, na inshallah kama alivyozungumza chifu, tukipata mdhamini mmoja tutampa jukumu lake yeye. Sisi tutakachosubiri ni funguo peke yake. Sisi Waislamu wa Gongoni inapofika wakati wa siasa, wajua sisi we have the deciding votes. Sisi Waislamu wa Gongoni hapa kuna makabila tofauti na majority hapa ni Mijikenda, so pengine Mijikenda atasimama kama 10, nani ata decide mshindi? Ni sisi. Unafahamu? So most of the time recently tumekuwa na by election hapa. Ndugu yangu Abdulsamad Sharif Nasir amekuwa hapa Mambrui Ngomeni, Mambrui Ngomeni, Mambrui Ngomeni Gongoni, na sana alikuwa hapa Gongoni. Joho wote, Rueda pia alikuja hapa, wakawa wanatuomba sisi tumpige mtu wao wa ODM na tukawasikiza. Mara nyingi sisi hata wazee wetu hilo wanaweza kukuhakikisha, tangu wakati wa Sharif Nasir wakija hapa wanakuja kuona wazee wetu, si sasa.
Sasa ikiwa wanakijiji wamewasikiza miaka mingi, basi mwaka huu wasikizeni kwa msikiti na mambo mengineyo. Hatumaanishi tukisema muwajenge msikiti basi musijenge barabara, lakini msikiti huu ukiwa ni ndani ya yale mambo mazuri ambao mwataka kuyafanya katika mji huu wa Gongoni. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.